Asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Sisi tunasema tupo kama tupo, lakini ndio hivyo tena, tulikuwepo kotokako, tunasema nyamani amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine amanio hakuna. Hakuna amanio basi mashariki ya kati, hakuna amanio basi mashariki mwa Ulaya, hakuna amanio maeneo mengi duniani. Kama kawaida huwa tunasema kwamba sisi tunatamani sana vita vingeisha jana, tunatamani sana vita basi vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo niseme hivyo? Natamani sana ningesimamisha vita vya mashariki ya kati, natamani sana ningesimamisha vita huko mashariki ya Ulaya, natamani sana lakini sasa mimi ni nani leo niseme hivyo ama nifanye hivyo? Utakumbuka tu ya kwamba wameamua wao kwa wao basi kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Na mimi nasema kabisa katika ukuu wa Mwafrika kwamba basi acha manyangu nyangu waendelee kumalizana, acha basi manyang'au waendelee basi kumalizana, sababu utakumbuka pia kauli ambayo imezungumza Vladimirovich Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, amesema kabisa wazi ya kwamba mtu pekee aliyekuwa amezuia basi mchakato mzima wa kutafuta amani huko upande wa Ukraine alikuwa ni Boris Johnson aka Bojo. Namzungumzia Boris Johnson aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza miaka mitatu iliyopita. Lakini fahamu tu kwamba mimi mwenyewe Mpoki Buyah Kabina Mwandagasya hapa hapa au ndani ya IBM Channel niliwakumbusha tu ya kwamba Bojo ndo alikuwa waziri mkuu wa kwanza, ndo alikuwa kiongozi wa kwanza. Kumbuka punde tu baada ya vita vya Urusi na baada ya Urusi kuvamia Ukraine, punde baada ya Urusi kuvamia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, mtu wa kwanza kiongozi wa kwanza mkubwa barani Ulaya aliyekwenda pale moja kwa moja pale Kiev alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Boris Johnson aka Bojo, ambaye kwa sasa hivi alikwisha jiuzuru baada ya mambo kuwa magumu na vita vya tabia ya kuondoka na watu. Na ufahamu tu kwamba alienda pale Kiev kwenda kuongea na Volodymyr Zelensky. Lengo ni kumtaka Zelensky asikubali vita viishe, asikubali vita viishe na asikubali kuingia kwenye makubaliano, kuingia kwenye mchakato wowote ule wa amani na Vladimir Putin, asikubali. Maana ni kwamba Boris Johnson hakwenda pale mwenyewe, maana alitumwa na Marekani au alitumwa na Umoja wa Ulaya, kwamba lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanamdhoofisha Urusi, wanamdhoofisha Urusi kiuchumi, wanamdhoofisha Urusi kiusalama, wanamdhoofisha Urusi, yani wanampunguza nguvu, wanampunguza kasi katika kila sekta. Ndio lengo kubwa, na ndio maana utakumbuka punde tu baada ya Urusi kuvamia Ukraine, utakumbuka ya kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani walimwekea vikwazo vikubwa sana, vikwazo vikubwa sana. Kikwazo cha kwanza ambacho mimi nakumbuka, kikwazo kikubwa ambacho nakumbuka cha kwanza ambacho walimwekea Vladimir Putin ilikuwa ni kumuondoa Urusi katika mfumo wa kifedha. Mfumo wa kifedha, nazungumzia SWIFT, kumuondoa Urusi katika mfumo wa kifedha yani SWIFT, ili asiweze kufanya biashara na mataifa mengine duniani, ili afilisike ama aporomoke basi kiuchumi. Lakini fahamu kwamba Urusi, fahamu kwamba Vladimir Putin kiongozi mkubwa, kiongozi mwenye watu wenye weledi mkubwa kiuchumi, kisiasa, ana washauri wazuri, aliweza kupambana mpaka mwisho wa siku. Vile vikwazo ambavyo alikuwa amewekewa vya bampa tu bampa havikuweza kumwathiri moja kwa moja, japo tunafahamu kwamba mara nyingi mtikisiko wa uchumi wa Urusi huwezi kuona sasa hivi. Sasa hivi Urusi anapambana, lakini mtikisiko wa uchumi ama kuyumba ama kuporomoka kiuchumi kwa Urusi kutokana na vikwazo ambavyo amewekewa hauwezi kuviona sasa hivi. Subiri miaka 10 baadaye. Subiri miaka 10 baadaye au miaka 20 baadaye ndipo utaweza kuona mtikisiko ama vikwazo vya kiuchumi kwa Urusi, sio sasa hivi. Urusi sasa hivi anapambana sana kuhakikisha kwamba anajaribu kustabilize uchumi wao ukae sawa. Anapambana sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba bado vita vinaendelea. Bado wazungu wameendelea kumsakama Vladimir Putin. Bado Zelensky amepata nguvu, anajikwamua, amesimama, anaishambulia sana. Kwa mfano, taarifa kubwa tu nikupe kutoka upande wa Ukraine kwamba sasa hivi adui amepata nguvu. Utakumbuka Volodymyr Zelensky ameanza kutengeneza zile balastiki. Yani kumbuka hapo mwanzo alikuwa hana, alikuwa anategemea kutoka Ulaya, anaomba, anapiga magoti, kwa Ufaransa, anapiga magoti kwa Ujerumani, anapiga magoti kwa Uingereza ili apate kusaidiwa kupata makombora masafa marefu, ile imeshindikana. Akaishia kupewa mifumo ya ulinzi Storm Shadow kama mnaikumbuka, ambayo sasa hivi inafanya kazi nzuri sana kwa Urusi. Storm Shadow inapiga sana Urusi. Na Urusi kwa asilimia kubwa inashindwa kupangua makombora Storm Shadow. Kama itoshi, mfumo ule wa ulinzi wa Taurus kutoka Ujerumani unafanya kazi kubwa sana huko. Kama itoshi, mfumo wa ulinzi wa ATACMS unafanya kazi kubwa sana. Urusi inapigwa sana. Najua taarifa za kupigwa Urusi upendi, najua wengi hampendi kusikia Urusi inapigwa, lakini fahamu tu kwamba mpaka hivi ninavyozungumza Urusi inapigwa vibaya mno. Sasa nataka nikupe matukio makubwa matatu. Matukio makubwa matatu ambayo yametokea hivi karibuni kwa Urusi, kitu ambacho mpaka kimemchanganya Vladimir Putin mpaka sasa. Yaani wamechanganyikiwa, wamevurugwa. Tunafahamu Urusi ni nchi nzuri kijeshi, wako vizuri kijasusi, wako vizuri, yani wako vizuri sana. Na katika upande wa ardhini Urusi kafanikiwa sana, ila je, swali langu ambalo nimekuwa nikiliuliza mimi, swali langu, je, Urusi ipo salama? Amefanikiwa kuchukua ardhi ndio kwa asilimia kubwa, lakini nahoji mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, je, Urusi ipo salama? Sababu inapigwa kila kukicha. Na jana tu hapa ufahamu tu kwamba jana tu peke yake ni kwamba Zelensky ameua watu karibia 9. Makombora ya Ukraine yameua watu 9 ndani ya Urusi na kujeruhi watu 18 na uharibifu mkubwa. Na sio tu jana, juzi kwamba wiki iliyopita hivi viwanda vya silaha vimelipuliwa Urusi, mabohari ya mafuta yamelipuliwa Urusi. Wiki, yani mwezi mzima umekuwa ni mwezi ambao Zelensky anafanya vizuri sana kuliko Vladimir Putin. Zelensky anafanya vizuri sana kwa sababu anaishambulia sana Urusi kwa drones, na kama itoshi, hivi ninavyozungumza mpaka mwezi wa 6 mwakani utakuja kugundua kwamba Zelensky tayari amekuwa na uwezo wa kutengeneza ballistic makombora masafa marefu. Atakuwa nayo kama yale ambayo anamiliki Wahuthi pale, kama yale ambayo anamiliki Irani. Wahuthi wanayo yanaitwa nadhani Palestina 1 na Palestina 2. Wahuthi wanayo. Tunajua Wahuthi wanasaidiwa na Iran, lakini wanayo uwezo wa kusafiri kilomita 2000 kutoka Yemen mpaka Israel ni kilomita 2000. Lakini Wahuthi wanapiga Israeli. Sema Israeli wao wana mifumo ya ulinzi ambayo kidogo ni bora, inapanguliwa juu kwa juu, lakini wanaipiga Israeli. Na wakati huo pia Zelensky yuko mbioni hivi ninavyozungumza, wanatengeneza mabomu ama makombora ya masafa marefu kutoka yani yenye uwezo kutoka Kiev mpaka Petersburg. Yaani ngome ipigwe kutoka Kiev mpaka Petersburg. Huyo ni Zelensky anapambana. Lakini wakati huo pia fahamu kwamba Zelensky ameshatengeneza drones inaitwa Kuzimu. Drones inaitwa Kuzimu. Hiyo ni Zelensky. Ameunda drones inaitwa Kuzimu. Drones kubwa zenye uwezo wa kusafiri kilomita 1000. Na ndio drones ambazo zinamsumbua Putin hivi ninavyozungumza. Hizi zinaambaamba tu katika anga la Urusi. Japo nyingi zinapanguliwa. Drones inaitwa Kuzimu. Na hivi ninavyozungumza Ukraine iko mbio inajiandaa kutengeneza mabomu yake ya nyuklia yenyewe. Maana amani hakuna kabisa upande huo. Je, Urusi itakuwa salama? Kabla ya Putin na baada ya Putin. Je, baada ya Putin akiondoka, je, Urusi itakuwa salama? Ndio jambo kubwa, sababu bado adui yake yuko pale pale, ana nguvu. Nakumbuka juzi tu hapa Umoja wa Ulaya umekaa kikao, Umoja wa Ulaya umekaa kikao kwa namna gani watawezaje kuendelea kumsupport Zelensky. Yaani lengo kubwa ni namna gani wataweza kuendelea kumsupport Zelensky, ndio lengo kubwa. Hawaamini kwamba hawataki kumpa ushindi Urusi. Hawataki kumpa ushindi Urusi. Wanafikiria namna gani kuweza kuendelea kumsupport Zelensky kwa mwaka 2025, mwaka 2030. Ndivyo mambo jinsi yalivyo. Mambo ni magumu sana, lakini hata hivyo tunaomba tu amani ipatikane, sababu mambo yamekuwa sio mazuri sana, na Vladimir Putin yeye yupo na ameendelea kupambana hivyo hivyo, kwa sababu kumbuka yeye yuko peke yake, japo amepata msaada mkubwa kutoka kwa Korea Kaskazini, japo tunafahamu wanajeshi wengi wa Korea Kaskazini uzoefu wa vita umekuwa ni mdogo, wanakufa kama kuku. Wanakufa kama kuku huko nchini Ukraine. Wamekufa wengi sana wanajeshi wa Korea Kaskazini. Wengi sana, tujui shida ni nini, ni uzoefu wa vita tujui bado, lakini na wengi wengi wao wanakufa vibaya mno na wanashambuliwa sana na magonjwa katika ukanda huko Kursk. Kwa hiyo bado mambo ni magumu. Kutokana na kifo cha kamanda wa Urusi, General wa Urusi aliyekuwa anasimamia masuala zima la mambo ya kemikali na nyuklia, fahamu tu ya kwamba ni wazi kabisa kwamba Urusi ilifeli katika intelijensia yake, au KGB ama FSB wanaohusika na masuala ya intelijensia na ujasusi ndani ya Urusi, aidha walizidiwa. Lazima walizidiwa, kwa sababu haiwezekani Zelensky anaingiaje ndani ya Urusi, Anaua mpaka majenerali. Yani general mkubwa kabisa anauawa kinyemela nyemela hivyo. Maana yake ni kwamba FSB ama KGB kuna sehemu walikwama au walizidiwa. Hauwezi kuwa bora wakati wote. Unajua nyinyi mpo ambao mnaamini ya kwamba Urusi ni mzuri, ndio ni mzuri, lakini huwezi kuwa mzuri kila siku. Umeona? Kwa hiyo bado mambo ni magumu, na hivi ninavyozungumza kamanda mkubwa kabisa wa jeshi la Urusi, kamanda mkubwa anayesimamia ama kamanda mkubwa au kanali anayesimamia mambo ya intelijensia, nazungumzia ujasusi ndani ya Urusi, anayefahamika kama Nikolai, amejiuzuru hapo jana. Amejiuzuru hapo jana. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Urusi. Matukio ya kigaidi yamekuwa ni mengi mengi mno, na Urusi imeshindwa kudhibiti matukio ya kigaidi kwa mwaka mzima tangu Zelensky ameanza kuifuatilia ama kuichabanga basi Urusi. Vita ni kupigana, vita havina mwenyewe pia, na vita havina macho, na vita na tabia ya kuondoka na watu. Kwa lazima mfahamu hilo, na huwezi kuwa bora wakati wote, lazima pia ulifahamu hilo. Kuna siku utakuwa mzuri, siku utakuwa mbovu vile vile. Ndivyo maisha jinsi yalivyo, kulingana na kanuni za ulimwengu. Hata uwe na uwezo kivipi, hata uwe na jeshi bora kivipi, adui yako lazima tu siku zote atatafuta sehemu ambayo na mapungufu uliokuwa nayo. Kwa hiyo fahamu yote hayo katika vita yanatokea, na vita havipo kwa ajili ya kukufurahisha, vita vipo kwa ajili ya kukushangaza. Na ndio maana mambo mengi tumekuwa tukishangaa yanatokea tokea vipi. Iliwezekanaje Zelensky akavamia Kursk? Wengi mnabaki mnajiuliza iliwezekana vipi Zelensky akavamia Kursk? Yaani Zelensky anavamia Urusi? Hiyo inaingiaje akilini? Basi tupo na kitabu kipya kabisa hiki. Kitabu kipya kabisa, usiunyime ubongo wako maarifa. Usiunyime ubongo wako maarifa, kinaitwa Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu. Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Bei ni ya mkulima ni shilingi 40,000 tu. Shilingi 40,000 tu. Kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. 0762 15 50 25. 0762 15 50 25 utapata kitabu hiki kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kimetoka rasmi kwa mtu yote ambaye uko tayari kukipata, utatumiwa popote pale ulipo. Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu. Sisi tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo. Uko tokako tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, kwa kuwa wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwamba acha manyang'au basi waendelee kumalizana, acha manyang'au waendelee kumalizana. Usipotumia akili lazima tu siku zote utaumiza mwili. Asante sana Wakurungwa.